Tunasema safari hii.
Wewe enda peke yako hiyo safari.
Shanzi mtoto mdogo mjinga. Pumba.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Tendawili.
Tega.
Tendawili.
Tega.
Anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga.
What's going on here?
Nani hiyo?
Oburu.
Ngo.
Ni ng'ombe ya wapi?
Baba, hebu ona watu ulituachia ODM.
Hatuwezi kuwa bila power.
Power.
Ni lazima tupate power.
Yaani nyinyi mnaongelelea power na sisi tuko kwa hii situation.
Maisha imekuwa ngumu.
Wait. Fulo fulo.
Maisha haiwezekani tena. Maisha hayako tena.
What's going on here?
Yes. People are suffering. Yes.
Si uongo, Wakenya wanateseka.
How?
Mpaka Joho yenyewe ni ukweli venye Riggy G anasema ODM ishapigwa bei.
Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit.
Sema toboa, toboa.
Na kwani we Riggy G unajua aje Kasongo ashanunua ODM?
Mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza.
Uniwekelea mambo ya uongo.
So hii story ya broad base ni kutufunga tu macho.
Ati sisi tukisema tuko ndani ya broad based, ati hiyo ni kuuza chama.
We,
Sisi tuna macho na tuna masikio. Tunasikia vile Wakenya wanasema.
Mbona msisikize venye wananchi wanasema?
Hii ODM imekui?
Let Rigathi Gachagua focus on his village party.
Yaani hadi mwaka ijaisha na ODM ishaanza kusambaratika hivi.
Waswahili husema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba.
Inaonekana kuna tu mtu mmoja amekataa kuyumba.
Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna.
Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna. Sifuna.
Edwin Sifuna. Sifuna.
Munanijua? Munanijua?
Huyu Sifuna ni kama ni kopi ya baba.
Raila Odinga spirit will continue to live on.
Mimi Sifuna sitakuwa baadhi ya wale ambao watachangia kuangusha chama cha Raila Amolo Odinga.
Ati kama yeye hayuko chama haiko.
Si ni ukweli umebaki na jina ya chama na yeye ameenda na wanachama.
Ngo.
Na si Wakenya wanasahau haraka, mkumbuki baba akiita Ruto Zakayo juu ya gharama ya maisha.
Hata kama niliitwa Zakayo, kwani nimekufa?
What? Jesus, my God.
Si kuwa na ubaya, ni vile tu nilikuwa nataka kuwakumbusha.
Hapana tishwa, hapana ogopa. Unaogopa nini?
And the country does not belong to William Ruto.
One term, one term, one term, one term.
Usimangamange tu hapa ukisema one term, Kasongo, must go.
For now is one term.
Hiyo ni ujinga.
Nimesema Ruto one term.
Mshaanza kampeni saa hizi tayari.
Wakati ya uchaguzi unajua imekaribia sasa, wanasiasa sasa kila mmoja anatetemeka, hata mimi.
Hebu tulieni kwanza, na si serikali imetufinya.
Kila ukikaa sijui serikali hii ni mbaya. Si uhame uende Uganda.
Sasa kuongea vibaya, kwanza wewe si mwanasiasa.
Ninaongea vibaya, niongee vizuri niolewe.
Hebu niondolee kisirani hapa.
We utanijua wewe.
Hatutaki speed mingi sana, twende pole pole.
Mwambie aache kuniboo.
Mkitaka fujo mnitangazie mapema. Mkitaka fujo, mimi sio kiwete. Mimi sina mimba.
Si ujitokeze wewe kama ni mwanaume.
Mkitaka fujo mseme, tufanye fujo.
What are you waiting for?
Hii ni serikali ya goons.
And then Ruto is pretending that he is fighting goons. He is goon number one.
Sasa hiyo ni akili gani?
Ni goon si goon.
Maber, kwa mdomo ni kuber, na doba juni mwaki ukipenda. Twende chini chini, twende wapi nduru wewe?
Hapa mahali imefika itabidi nitafute Jaden nione venye anaweza saidia.
Mtajua hamjui.
What did you say?
Mtajua hamjui.
Jaden.
Niambie.
Kwani umepotelea wapi?
Mimi niko nyumbani.
Mahali imefika itabidi uingilie manze, tumelemewa na njaa.
Unataka mimi nifanye namna gani?
Uende State House.
Mimi niliondoka huko.
Hapana, tulia nimalizie. Nilikuwa namaanisha uende uongeleshe ndugu yako alegeze mambo kidogo.
Afadhali nilale bana.
You are a betrayer.
Hata wewe kuenda utusaidie.
Mimi hakuna kura mimi natafuta.
Hapa hope tumebakisha ni Riggy G peke yake.
What?
Ai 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 ai.
It is true. Anaongea ukweli.
Hiyo ni uongo.
Mjinga wewe.
Kasongo.
Eh?
Hapa kwa Riggy G ulipiga hesabu mbaya. Unaona venye anakukimbiza?
Akinisikia halali.
Am I a madman?
Hii jamani namsukuma. Nimsukume. Nimsukume. Nimsukume.
Ni ng'ombe ya wapi?
Tuende mos mos. Twende pole pole.
Wewe Samrano.
Yenyewe hii siasa ya Kenya si for the weak.
The time for the dance will come and we will face you man to man. I can tell you, don't dance yourself lame before the main dance.
Riggy G, unasikia wanasema hapo utaoshwa asubuhi na mapema.
Fanya namna hii, one term. One term.
What did you say?
One term.
Shanzi, mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Na kwani akina Kalonzo waliendanga wapi?
Mimi na Riggy G tulikuwa namba 2, sio? Na sisi tukishikana si wataenda nyumbani.
Hata msishutuke hata dakika moja. By 10 a.m. I've been around for some times. William Samoei will be your president.
We utanijua wewe.
Now the question is, in whose hands will we be safe?
In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? In whose?
Hakuna ukweli hapo.
Ebu wenyewe approve, in whose hands will we be safe?
Wewe Kasongo kuja. Onesha wewe kivumbi sasa. Bwana tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe.
Hapana, acha tuanze na qualification kwanza, tuone ni nani anafiti kazi 2027.
Niko na experience ya kutosha. Sasa mimi nimekuwa mjumbe 15 years. Nimekuwa deputy president 10 years. Bado experience ingine mimi natafuta kweli. So I have the correct experience. Alafu niko na bahati kubwa zaidi.
Na wewe Riggy G?
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
Hizo qualifications si enough for the seat.
I am a very experienced politician who have delivered two presidents to this country.
Who were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us?
Nafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii.
Riggy G tulia, hata Kasongo tueleze nini ilifanyika.
Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia.
Ni ng'ombe ya wapi?
Ni nini hiyo utaki kuambia Wakenya? Usishangae Riggy G akikutuma nyumbani.
Hawana sera. Hata wakikuja hapa mambo ya barabara hawajui. Mambo ya stima hawajui. Mambo ya maji hawana mpango. Mambo ya hawa vijana they have no plan. Ama namna gani?
Tuachane na mambo ya sera kwanza. Kutoka ukalie kiti, ni nini ingine umefanya apart from affordable housing?
Inflation ilikuwa 9.6. Exchange rate ya Kenya dola ilikuwa imefika 165.
Na kama dola imeshuka, mbona maisha ya Kenya bado ni ngumu?
Maisha imekuwa ngumu. Maisha haiwezekani tena. Maisha hayako tena. Yes! Yes! People are suffering. Yes!
Plan ni gani juu Wakenya wamelemewa na gharama ya maisha?
Wakenya ni watu wa kujituma.
Ngwe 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 mdomo mdomo ngwe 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 mtu abini mdomo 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 mdomo.
Watajituma aje kama hakuna hope yoyote?
Tumieni akili bwana.
Ai. Ai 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 ai.
Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna.
Riggy G tulia, ni mimi nawapanga. Unaweza kuta hata ni wewe ulikosea Kasongo.
We cannot be the problem. Maybe useme Riggy G ni kichwa ngumu na Muturi na Linturi na Kuria. How come ile watu yote tulimsaidia hadi tumkusa?
Tafuteni candidate wenu, mwache Kasongo afanye kazi.
Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda. Kibaki akamaliza term zake akaenda. Uhuru akamaliza Wanaanza kutuambia one term.
Mbona hakuna mtu anaongelelea high living cost? Hakuna mtu anaongelelea job creation. Kila mtu anaongelelea tu venye yeye atakuwa kwa serikali.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
We were just elected the other day as a very popular government. Where did the rain begin to beat us?
Fikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii.
Riggy G, tulia, acha Kasongo tueleze nini ilifanyika.
Unajua mimi nasumbuka sana na hawa Wakenya. Unawaambia maneno, unafikiri wamesikia, kumbe hawajasikia.
Ni ng'ombe hawa.
Ni nini hiyo hutaki kuambia Wakenya? Usishangae Riggy G akikutuma nyumbani.
Hawana sera. Hata wakikuja hapa mambo ya barabara hawajui. Mambo ya stima hawajui. Mambo ya maji hawana mpango. Mambo ya hawa vijana they have no plan. Ama namna gani?
Tuachane na mambo ya sera kwanza. Kutoka ukalie kiti, ni nini ingine umefanya apart from affordable housing?
Inflation ilikuwa 9.6. Exchange rate ya Kenya dola ilikuwa imefika 165.
Na kama dola imeshuka, mbona maisha ya Kenya bado ni ngumu?
Maisha imekuwa ngumu, maisha haiwezekani tena, maisha hayako tena. Yes! Yes! People are suffering. Yes!
Plan ni gani juu Wakenya wamelemewa na gharama ya maisha?
Wakenya ni watu wa kujituma.
Ngwe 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 mdomo mdomo ngwe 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 mtu amini mdomo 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 mdomo.
Watajituma aje kama hakuna hope yoyote?
Tumieni akili bwana.
Ai. Ai, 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 ai. Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna. Sasa nimesikia huyu jamaa akisema ati sisi hatuna akili. Ni kweli kweli, that is true. Ile akili yeye anatafuta sisi hatuna. Hii ya wizi ya kuiba kila kitu Kenya, hiyo akili hatuna.
Riggy G tulia, ni mimi nawapanga. Unaweza kuta hata ni wewe ulikosea Kasongo.
We cannot be the problem. Maybe useme Riggy G ni kichwa ngumu na Muturi na Linturi na Kuria. How come ile watu yote tulimsaidia alitufukuza?
Tafuteni candidate wenyu, mwache Kasongo afanye kazi.
Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda. Kibaki akamaliza term zake akaenda. Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa, saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term.
Mbona hakuna mtu anaongelelea high living cost? Hakuna mtu anaongelelea job creation. Kila mtu anaongelelea tu venye yeye atakuwa kwa serikali.
Waswahili husema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba.
The king is dead, but long live the crown. Joey! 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 Rest in peace, Dad.
One thing that I know that Raila stood for and he keep on repeating is that we need peace in our nation, we need peace in our homes.
Round the Bay of Mexico, where the sunshine daily on the mountain top. I took a trip on a sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way. I won't be back for many a days. My head is down, my head is turning around. I had to love a little girl in Kingston Town.
In every generation, there rises a man, not born to rule, but to fight for those who cannot fight for themselves.
A man whose name echoes through time in Kenya. That man was Raila Amolo Odinga, the enigma of Kenyan politics, the voice of the oppressed, the father of democracy. Raila Amolo Odinga was born in January 1945 in Maseno, Nyanza. Raila was destined for struggle. His father, Jaramogi Oginga Odinga, had already planted a seed for resistance from every start. Raila life was not about comfort, it was about conviction. He studied, he dreamed, but above all, he believed. Believed that Kenya could be free, fair, and just, even when freedom seemed far away. For daring to speak the truth, Raila Odinga paid the price.
Niko na uchungu, siwezi kukula hata kulala tangu Raila Amolo Odinga kufe, kulala imenishinda, hata kukula imenishinda. Ndio naona naongea na sauti kidogo.
The man who whispered hope into nation's pain. When Kenya cried, Raila listened. When Kenya bled, Raila stood tall. When Kenya fell silent, Raila shouted louder than ever. Election came and went. Power slipped through his hands, not once, not twice, but many times. Yet Raila never fought for throne, he fought for the truth. In 2007, when the chaos gripped the nation, Raila chose peace over vengeance. He taught us leadership is not about titles, it's about sacrifice.
Hello? Vijana we! Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika.
Therefore, I will not sign the 2024 Finance Bill.
For just a second, think about your dream.
2027 hatuelezani mambo ya sera. Hata sisi vile wewe ulikuja ukisema hustler, sisi tunakuja tukiimba tu one term. One term.
Huku wewe.
Kuna kitu mimi sielewi, mbona kila mtu wa ODM anasema waliachwa broad based government na ni hapo ndio watakaa?
Na hawa ndugu zetu ambao wako ndani ya chama cha ODM wanasema wao wana support hii kitu inaitwa broad based. Hakuna ubaya, wewe support tu, lakini msifikirie nyinyi ni wajanja sana. Ukikaa unasikiza mdomo ya hawa watu wa broad based, wanaona wao ni wajanja sana. Anaanza, oh, baba alituambia mpaka sijui 2027, sijui Ruto akifanya hii, sijui akifanya ile, ati sijui tutamuunga mkono. Nani alikuambia?
Wanasema ni baba aliwaambia.
ODM will live beyond Baba. Even if Baba is not there, ODM should remain there.
Kama baba anasema hivi na Kasongo ameze ODM, amuone tukirudi kwa one ruling party kama zile enzi za Moi.
Tumieni akili bwana.
Tulia, hii ni mambo ya watu ODM.
I am a founder member of ODM and I have no apologies to make to anybody.
Kwani ni nini ilifanyika ODM ukajipata kwa hii broad based government?
Tuliingia kwa serikali tufanye, serikali ilikuwa karibu kuanguka, lakini tukasema hii serikali ikianguka, ile chaos ambayo itatokea itaumiza hata wale watoto wetu ni Gen Z ambayo walikuwa wana agitate, ile kuagitate walikuwa wanasema agenda yetu sisi wa ODM.
Na venye ODM ni party kubwa, mko na plan za kusimamisha candidate wenyu ama mtasupport Kasongo?
We must strategize. We must plan to be in government, to form government. If we cannot produce a president for Kenya in 2027, we must produce president of Kenya in 2032.
Orengo ndio wazee wa chama, do you agree what Mbadi is saying?
About who is going to be the candidate. And three times, three times, three times, three times, Kalonzo has said, "Nakuachia wewe ndugu yangu Raila."
Kalonzo atawezana kweli?
Aniwachie mimi, aniwachie.
Ai. Ai, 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 ai.
Vijana we!
Rivers of Babylon, there we sat down, hey, hey, we.
Mimi nimesoma degree ya siasa. Hii ya Kasongo ni ya matawi.
I will not sign the 2024 finance bill.
Mimi nimefukuza Ruto pale kwa mlima. Nimefunga mlima, kifunguo iko hapa kwa gari.
Wewe Goliathi, wewe Goliathi, wewe Goliathi, umetisha watu siku mingi, umetesa watu siku mingi.
Wewe hapa ni kwangu. Bana ongea na ukali hapa. Fanya namna hii, one term. One term. One term.
Wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe, wewe nitapita na wewe. Mimi my friend naitwa Fire, nitapita na wewe, nitapita na wewe.
Giji, chunga Kindiki asipite na wewe.
Yaani kuna watu wanatusoma ujinga. Hata hiyo miaka yote tumengojea, hakuna mtu alikuwa anasema one term. Moi akamaliza akaenda. Kibaki akamaliza term zake akaenda. Uhuru akamaliza akaenda. Saa ile tumefikiwa, saa ile tumefikiwa na serikali, ati watu ndio wanaanza kutuambia one term.
Yaani unamaanisha mtoki kwa serikali anytime soon?
Tukitoka kwa serikali saa hii, watu wetu wamepata nini kutoka kwa hii serikali ambayo tulichagua? Si afadhali tungoje? Hata kama ni kutoka, tutoke huko mwisho kabisa kabisa, huko huko.
Hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara.
Na si Kalonzo kuachie kitu pambane na Kasongo.
Riggy G is a front runner in this race, my friend.
Shida sa mko wengi, hata mjui mnasimamisha nani.
We shall have one single presidential candidate. Nimeona Kasongo amesponsor ma headline kwa ile magazeti yake jana. Oh, Riggy G asimami, ati sijui atawachia wengine, ati apewe share ya serikali. Nani nakwambia?
Unadhani Kalonzo atakubali akuachie venye alikuwa anaachia baba?
What I need to do is to persuade my colleagues that I have the numbers, I have the mobilization capacity, I can marshal enough resources, I have enough inspiration, I have enough messaging capacity to defeat William Ruto.
Unasema nini?
To defeat William Ruto.
Kasongo. Ebu pea Wakenya sababu ya kukuchagua tena 2027.
Niko na experience ya kutosha. Sasa mimi nimekuwa mjumbe 15 years. Nimekuwa deputy president 10 years. Bado experience ingine mimi natafuta kweli? So I have the correct experience. Alafu niko na bahati kubwa zaidi.
Hatuongelelei mambo ya experience na bahati hapa, tunaongelelea kazi umefanya juu kina Riggy G amejipanga kukutuma nyumbani mbaya sana.
Hao wanaume watano wanakutana na mama moja. Hakuna serikali wanagawa, wanapanga vile utaenda nyumbani. Hiyo ndio kazi iko mbele, na hakuna mtu nagawa serikali. Tumeambiwa na watu ya Kenya, kazi yetu ya kwanza ni kupeleka Kasongo nyumbani.
Nikholendi bana beru shindu shimbuli nisendi lusalira ifisi lulinzirano ndoli shindu bamwoyo kwenyikoyi zikomberanga tsimoni lusalo lwanziranga nikholendi bana beru shindu shimbuli nisendi lusalira ifisi lulinzirano mulira mulusu khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mubiri kutechelanga mulira mulusu khandi tsimoni tsiloli mwoyo kwenyi mubiri kutechelanga.
Kuna chama lakini sisi tuna wana chama.
Wawili wanadanganyana. Hawa watu wawili wanadanganyana.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Nililinda mtihani na haikuibiwa. Utaiba kura zetu.
Toa jam.
Ni mbaya. Ni mbaya. Kasongo.
Eh?
Hasira ni ya nini?
Mtu asikuje hapa na kitambi ama akuje hapa na mashurubu. Mtu anakuja na scorecard yake ama namna gani?
Tulia tuongee.
Wewe toka, wachana na sisi.
Jamaa tumeweka kwa kona.
Riggy G usicheze na Kasongo, sasa ashapiga hesabu zake.
Hawa wangwana si ni wale wale?
Si wale wale, hao wamejipanga kujipanga.
Tutawaonyesha kivumbi pamoja na moshi.
Wewe sema tu hivi, usikie washafunga kila kona.
Pale mlimani, mimi na Martha Karua na Justin Muturi tumefunga.
Haiwezekani.
Na si hivyo pekee, hadi Nairobi ushapangiwa mbaya sana.
Huyu kijana Babu Owino na Sifuna na mimi tunafunga Nairobi.
Kama ni hivyo ishakuwa mbaya.
Imefungwa haijafungwa? Imefungwa haijafungwa?
Kasongo.
Eh?
Kama umefungiwa hivyo, plan next ni gani?
ODM.
Uko sure?
Si ndio?
Wewe ulize slogan yao uone hata kama wanakumbuka.
ODM. Na sisikii tuko tayari. ODM.
Usichoke, jaribu tena.
Ama mliwacha kuwa tayari. ODM. ODM.
Hiyo ODM ilienda na wale vijana wawili.
Mimi ni nani? Wako na chama lakini sisi tuna wana chama.
Oh.
Hawa wawili wanadanganyana. Hawa watu wawili wanadanganyana.
Failure. Failure.
Riggy G.
Eh?
Siwache Kasongo endelee na kazi juu tunaona maendeleo. Mbona hutaki endelee?
Amefungua factory ya chuma. Ndio sasa anaweka mambo ya affordable housing.
One time, ataenda one time. One time, every leader must know. One time, power comes and goes. One time.
For just a second.
I will not sign the 2024 finance.
Wewe Samrano.
Wewe Goliathi.
Wewe Samrano.
Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe. Wewe nitapita na wewe.
Peleka kwa Ruto.
Riggy G.
Eh?
Kwani nini imefanyika Mbeere North ukaona giza?
IEBC.
Kuku wewe.
Hapa kuna mchezo iliendelea yenye hatuelewi.
Wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa.
Kumbe hizi story Riggy G anatuambianga amesomea political science ni jaba, ground hakuna matokeo.
Mimi nilisoma political science pale University of Nairobi. Mtu alisoma hii maneno ya matawi na nini.
Na si kwa ground vitu ni tofauti.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi.
Riggy G alikuwa amejidai.
Wewe Kasongo kuja. Mimi niko area hapa na watu ya Mbeere. Tuoneshe wewe kivumbi sasa. Bwana tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe.
Fanya kazi alideliver.
Na bado mimi napanga tu kazi.
Atiri wa muthende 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 gita wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende wa muthende.
Plan next ni gani sasa?
Mimi ninasimama hapa na nyinyi. Mimi nimekuwa rais wa Kenya kwa sababu ya kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, leo na kesho, mimi sitawachana na nyinyi, tutatembea pamoja.
Hebu tusikize plans next za Riggy G.
And our plan for now is one term.
One term Kasongo must go is not a plan, is not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation.
Waswahili husema ati mti kuu ukianguka wana wa ndege huyumba. Maana yake mti ukianguka, ndege sasa hakuna mahali ya kwenda.
Niona vizuri. Mimi ndio Sifuna.
Wakati unaongea mambo yangu Sifuna, ujue mimi ndio mwanzilishi wa ODM. So naenda polepole kidogo.
For just a second.
I will not sign the 2024
ODM looks confused, and confusion in politics is never accidental. When the party is contradicting, obvious someone is benefiting.
It is true. Anaongea ukweli.
Hiyo ni uongo.
Ni uongo aje na ndio huyu Nuru Okanga anaongelelea hapa.
Hizi ODM iko mara mbili. Kuna ODM ya wazee imejitenga inaongozwa na Oburu na wazee wenzake. Na kuna ODM ya Owino Odinga, Babu Owino, Edwin Sifuna, Caleb Amisi, Nuru Okanga. Tuko saidi hii.
So inamaanisha mtu ana benefit from this division si member wa ODM, na huyo mtu ni Ruto.
You are a betrayer.
Kuna kitu mimi sielewi, nilikuwa nadhani ODM ilizaliwa kwa ajili ya mateso ya Wakenya.
Maisha imekuwa ngumu. Maisha haiwezekani tena. Maisha hayako tena. Yes. Yes. People are suffering. Yes.
ODM walijipata aje kwa hii situation?
You have to understand how ODM came into this situation. We had some disputes after the election. Shortly after that, a year or two later, the people, the young people of Kenya went to the streets. The matter became extremely elevated. My father, in his wisdom, tried to bring the two factions aside. The Gen Z faction, of course, said they were leaderless and were unwilling to have any sort of talks. So he went around meeting different people of society and came up with what he felt were the pertinent issues they were discussing. And that is the 10-point agenda. Okay? That 10-point agenda was promulgated on the 26th of August, 2024. It has an expiry date, which is the 7th of March, 2026. In that document, he also says that this is not a coalition agreement. So he put that date so that at that point we would review how far are we on the issue of social justice, on anti-corruption, and all the other 8 points. And then we review our terms based on that.
Mi point yangu hata si kusupport broad-based government. Issue yangu ni who will stand for the common mwananchi.
Mutajua hamjui.
What did you say?
Mutajua hamjui.
Sio ni upumbavu.
Yenyewe replacing Raila will take so many years.
Hauwezi copy paste baba. Hiyo ni uongo.
We mama, uvuge mdomo yako.
Hebu kwanza turudi kwa mambo ya chama. Mnaona ni nani anafaa kuwa party leader?
That party should be handed over with an immediate effect, and you are looking at the party leader as we speak.
Hakuna cha kupembelezana.